Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa sasa klabu ya soka ya Simba itakuwa ni bandika bandua mpaka kieleweke ili kwenda sawa na timu nyingine kwenye ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa sasa Simba imeanza maandalizi ya mchezo wake wa ligi dhidi ya watani wao jadi ambao utapigwa Jumamosi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo ni safari ya Arusha ambako itafanya mazoezi kwa siku moja kabla ya mechi yake dhidi ya African Lyon utakaopigwa tarehe 19 uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, ikirejea Dar es Salaam na kujiandaa siku moja, kisha tarehe 22 itamenyana na Azam Football Club na kusafiri kwenda Iringa. Itakuwa na siku mbili za mazoezi ambako itacheza tarehe 26 dhidi ya Lipuli Football Club. Baada ya hapo itaunganisha Shinyanga na itakuwa na siku mbili tu za mazoezi kabla ya Machi 3 kuvana na Stand United, ambako baada itarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kuelekea Algeria tarehe 6 Machi 6 ambako itakwenda kucheza na J Saoura Machi 9. Simba inashika nafasi ya pili kwenye kundi D ikiwa na alama 6 nyuma ya Al Ahly wenye pointi 7, huku J Saoura wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 5 na AS Vita wakishika mkia wakiwa na alama 4 katika kundi hilo la klabu bingwa Afrika. Lakini kunako ligi kuu Tanzania bara, anayeongoza kinara ni Young Dar es Salaam Africans akifuatiwa na Azam Football Club. Nafasi ya tatu ni KMC, nafasi ya nne ni Simba wenye pointi 36 baada ya kucheza michezo 15. Kwa hiyo ratiba yao imekaa hivyo, ni bandika bandua ambako ni siku mbili za mazoezi. Baada ya hapo anacheza mchezo na kuelekea kunako mchezo wa kimataifa Machi 9 ambako ataifuata J Saoura kule Algeria kuweza kwenda kucheza nao ama kukamilisha ratiba ambao baada ya kurejea nchini kucheza na AS Vita ambako wenyewe hawa watakuja kucheza nao tarehe 16 Machi, na baada pia kucheza michezo kadhaa hapo katikati. Kwa tusubiri kuona ratiba hii namna itakavyokaa, kusafiri kwao huku na michezo ambayo wataicheza ya viporo na kuona ratiba yao imekaje pia katika kuweza kuchukua pointi hizi tatu na kuweza kujihakikisha nafasi nzuri kunako ligi kuu Tanzania bara kwa ajili ya kucheza mashindano mengine ya kimataifa miaka mingine ijayo ama miaka inayofuata. Hii ni Dream Online TV, nikukaribisha uweze kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ambayo itakusababisha wewe kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nchi ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu kwenye Instagram yetu @DreamOnlineTV, lakini pia karibu kwenye Instagram yangu @KevinNovat, alafu pia tujuzane mengi ambayo yanaendelea kujiri kitaifa na kimataifa. Asante na nikutakia wakati mwema.